Mpenzi mtazamaji wa Mwangaza Digital, karibu katika mahojiano mafupi ambapo basi leo shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu katika mkutano mkuu wa uchaguzi umemchagua kwa kishindo kabisa Father Vedasto Ngowi kuwa mkuu wa shirika, akichukua kipindi cha pili mara baada ya kumaliza kipindi cha kwanza cha miaka 4 na sasa anaingia katika kipindi cha pili cha uongozi. Ni furaha kwa wamisionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu Tanzania, lakini pia ni furaha kwa wamisionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu duniani kote kwa kumpata provincial. Na ikumbuke kwamba Baba Vedasto Ngowi ana wamisionari takribani 103, 102, ambao ni theluthi ya wamisionari wote duniani wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu. Tunaye hapa, tutamsikia kwa kifupi namna ambavyo anajisikia, namna ambavyo uongozi wake miaka 4 ulivyokwenda na ana matarajio gani katika uongozi wa miaka 4 hii mingine ambayo wamisionari wamempitisha kwa kishindo kwa kuwa 73 kati ya 86. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za utume?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Furaha yako ikoje mara baada ya kuona kura za kishindo, kura za mafuriko kwa wamisionari kukuchagua tena kuwa kiongozi wao provincial wao hapa Tanzania?
Kwa kuwa naingia katika uongozi kwa mara ya pili, tayari ninaelewa majukumu nilionayo, na basi umeniuliza furaha yangu ikoje. Kwa kawaida katika matukio kama haya kweli furaha inakuwepo kwamba umeaminiwa, lakini wakati huo ni furaha ambayo ina mchanganyiko wa mawazo mengi. Unapoangalia majukumu yanayokusubiri, basi inakuwa kweli sio furaha peke yake, bali ni mchanganyiko wa hisia nyingi ndani yangu ambazo ndizo ninazo.
Baba Vedasto Ngowi, ukiangalia jumla ya kura zilizopigwa na jumla ya kura ambazo umepata ni zaidi ya robo tatu ya kura zote, na hii ni jinsi gani ambavyo wamisionari wana imani kubwa na wewe. Changamoto ambazo umezipata katika uongozi uliopita na namna ambavyo uliwaweza kuwaweka pamoja wamisionari ndizo ambazo zinakupelekea wewe kuendelea katika uongozi huu mwingine wa pili. Nini matarajio yako kwa wao ambao wamekupa nafasi hii?
Katika mojawapo ya mambo ambayo kwa kweli yamenitisha ningesema ni wingi huo wa kura. Unapoaminiwa kwa kiasi kikubwa namna hiyo, pia mmoja anakuwa na woga. Lakini basi matarajio yangu ni kwamba wameniamini na watanisaidia, kwa sababu uongozi sio swala la mtu mmoja kutoa amri, bali ni swala la kushirikiana. Kama wameona niwe kiongozi wao, basi ni wazi watashirikiana na mimi, na siwezi kukuambia hapa, siwezi kutangaza ni mambo gani tutafanya. Ni wazi katika mkutano kama usio tu tunafika kupiga kura, bali tunafika kwanza kuweka vipaumbele, kutazama njia tunayopaswa kutembea, tumetoka wapi, tunaenda wapi. Kwa hiyo cha kwanza ni nitafanya hicho ambacho mkutano unaniagiza nifanye. Cha pili, uongozi pia sio tu kukaa katika fixed ratiba ambayo ni fixed au maazimio ambayo ni fixed. Mungu pia ana mipango yake. Kuna situation ambazo zinakulazimu kubadili hata mipango ambayo imewekwa na mkutano. Kwa hiyo kwanza ni kufuata hicho ambacho mkutano umeamua, lakini pili ni kufuata kile ambacho situation ina au hali halisi ya wakati huo inavyotaka, na naamini hali halisi ni Mungu mwenyewe anayesababisha. Kwa hiyo pia Mungu huyo ambaye atasababisha hali halisi ataniongoza namna ya kujibu yale nitakayopaswa kuyafanya kulingana na hali halisi.
Asante sana baba, nisikuchoshe sana. Neno moja kwanza kwa wamisionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu Tanzania na ulimwenguni kote, lakini pia kwa waamini wote walei ambao wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu wanafanya utume sehemu mbalimbali, iwe parokiani au katika taasisi. Neno kwao.
Asante. Kabla sijasema hilo neno, kwanza nikusahihishe kidogo. Mwanzoni ulisema sisi wa Tanzania wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu ni theluthi. Ni 1 ya 5, ni karibu 1 ya 5, sio theluthi. Basi neno kwao kwamba kwanza naomba sala zao. Kwa kweli majukumu ni mazito, mzigo ni mzito katika mabega yangu, na kwa nguvu za kibinadamu kwa kweli ni rahisi kupotoka. Kwa hiyo na wasihi waniombee, tusali pamoja kusudi nifanye kile ambacho Mungu anataka. Kingine basi naomba tuzidi kuwa waaminifu katika wito wetu, na tukiwa waaminifu katika wito wetu, hata mzigo ambao amenikabidhi utakuwa rahisi.
Asante sana baba, nikutakie majukumu mema, na tumetoka katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kusimikwa rasmi, maana yake kazi imeanza rasmi. Kila la heri. Mpenzi msikilizaji basi na mtazamaji wa Mwangaza Digital, nikwambie tu kwamba huyo ndiye Padre Vedasto Ngowi, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu, kiongozi ambaye leo amechaguliwa kuongoza awamu ya pili ya shirika hili. Wanafanya kwa kipindi cha miaka minne minne, baada ya miaka minne ya kwanza na sasa minne ya pili. Nikwambie tu mkutano huu bado haujaisha, unaendelea, na mara tu baada ya mapumziko mafupi wa misionari hawa wataendelea na uchaguzi kwa ajili ya kuwachagua viongozi waandamizi au halmashauri kuu ya shirika hili hapa Tanzania. Kila la heri kwao na nikutakia ufuatiliaji mwema wa matukio yote ambayo yanaendelea hapa Mwangaza Digital.